E bwana, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye Mzalendo TV ambayo unaiangalia right now kwenye akaunti yetu ya YouTube Mzalendo, lakini pia nikukumbushe tu unaweza kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ya Mzalendo TV. E bwana, leo tuko na mshikaji hapa, tunapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na game ya mziki ya Kahama. Yeye anaionaje game ya mziki hivyo? E bwana, shara nyingi kwa kameramani wangu ambaye yeye anafanya poa sana sasa hivi, anaitwa Shebi Kichuchu. Tuko naye pamoja yani toka mwanzo, toka tunalianza gurudumu mpaka wakati huu hapa. Sasa leo niko na mshikaji, tunazungumzia game ya mziki wa Kahama ukoje. Yeye ni moja ya wadau na watu ambao wanapenda sana mziki wa Bongo Flava ama vipaji vya nyumbani, na anasikiliza kimsingi vipaji vya nyumbani. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana, tuwe pamoja kuanzia mida hii mpaka mida ambayo nitakuwa na sign out. Ushanifahamu, mimi naitwa Gaduda the Boss. So baadaye baadaye utamfahamu pia mgeni wangu ni nani leo hapa Mzalendo TV. Usitoke kuanzia mida hii mpaka mida ambayo mimi nitakuwa nakushukuru wewe, lakini pia nitakuwa nazishukuru MB zako ulizotumia kuniangalia kwenye akaunti yetu ya YouTube online television ya Mzalendo TV. Pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unaangalia sasa hivi, nenda kwenye button hapo chini alafu subscribe akaunti yetu ya YouTube ya Mzalendo TV ili kupata matukio mengi yanayojitokeza kupitia Mzalendo TV. E bwana, niko na mshikaji hapa, yeye tutamtambua ni nani na tutazungumzia game ya mziki wa Kahama. Yeye anaionaje game, kwa sababu ni moja ya wadau ambao wanajua way back kwamba kule tulianzaje mpaka hapa tulipofika wakati huu hapa. E bwana, ni aje mwanangu?
Safi, mambo vipi?
Mzuka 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 sana. Unaitwa nani?
Kwa mimi binafsi naitwa Emmanuel Mgale au Emma Mgale au in short naweza kusema Emma Mgale.
Of course.
Yeah, that is my name.
Obvious, obvious, good. E bwana, leo tuko na mada ambayo tunaizungumzia game ya mziki wa Kahama, kwa sababu Kahama right now mziki kimsingi, kwa upande wangu mimi naona kama game ina move on, tuna step leo. Kahama tulikuwa hatuna vitu kama studios, leo tuna studio. Watu walikuwa wanatoka Kahama wanaenda kurekodi Mwanza, lakini leo tayari tunazo studio. Wewe unaizungumziaje game ya mziki wa Kahama?
Game ya mziki Kahama in short imekuwa sana. Nitofautisha na kipindi kile ambapo watu walikuwa wanaanza way back sana, kwa sababu ukiangalia ilikuwa nawekwa mashindano mbalimbali, ukiangalia ilikuwa social club, kulikuwa kuna mashindano mbalimbali ambayo walikuwa nawekwa watu, they were competing a lot, na kuangalia mwisho wa siku walikuwa wanapata washindi, lakini tatizo lilikuwa linakuja kwa maproducer au sehemu za kurekodia ndio ilikuwa tatizo. Lakini siku hizi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wana mwamko wa mziki wote, wasanii na pia maproducer. Hata ukiangalia kila sehemu maproducer wako vizuri, na ukiangalia pia wasanii wanatunga miziki ambayo inaendana na jamii yao husika.
Of course, nafikiri mwanzo nilisema kabisa kwamba tatizo kubwa kule nyuma ilikuwa ni studio. Hata mgeni wangu pia na yeye kaniambia hivyo hivyo kama mimi nilivyosema kwamba e bwana, tatizo la kwanza la mziki Kahama ilikuwa ni studio. So leo tunazo studio, nafikiri kuna baadhi ya studio ziko ni nyingi hapa Kahama, na leo wasanii wanapata fursa nyingi sana wakazi wa Kahama. Tayari tuna maproducers wengi, wengine ni watoto wa nyumbani kabisa, lakini pia wengine wametoka sehemu mbalimbali na kuja kuwekeza Kahama. Ukiachana na changamoto ya studios ambazo leo tunaziona kimsingi, au obvious, ni changamoto gani ambazo wewe umeziona labda kama mdau wa mziki, ni changamoto gani unaziona vijana wa Kahama wanakutana nazo kwenye tasnia ya mziki?
Unajua siku zote ili ufanikiwe lazima unatakiwa kuwa wa pekee. Wasanii wengi wamekuwa wanafanya mziki kama mtu fulani, kwa hiyo kufanikiwa inakuwa ni jambo moja ni gumu sana. Ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kwa wilaya yetu au mji wetu wa Kahama ni wale wasanii ambao wanakuwa wamefocus sana kuwa different from others. Kwa hiyo wana unique features ambazo zinawafanya wenyewe wawe tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa jambo hilo ambalo linawafanya waendelee kufanya vizuri katika game hii ya mziki.
Of course, ni unique features gani ambazo leo hii tunaziona katika game ya mziki wa Kahama? Unapozungumzia kwamba kuna unique features ni zipi ambazo unaziona wewe kwenye game ya mziki?
Ya, mimi naweza nikasemea kitu utunzi wa mashairi na staili ya kuimba.
Yeah.
Wajua utunzi wa mashairi wa zamani ni tofautisha na wa sasa hivi, kwa sababu vijana wengi sana ukiangalia mji wetu wa Kahama wamefocus sana katika masuala zima ya hip hop, lakini wanashindwa kuwa na vitu tofauti katika utunzi wao, katika mashairi yao ambayo yanamfanya msikilizaji asikuchoke mapema, awe msikilizaji awe na hamu andika andika tu afu mtu akakaa akakusikiliza.
Yes.
Ya, na pia ushirikiano baina ya wao na wao, both kwa maproducer na pia kwa wasanii.
Of course.
Producer inabidi awe na skills ya kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikafanya, either ni nje au ni ndani. Anaweza akachukua vitu kutoka kwa maproducer wakubwa aka learn from there kwamba kuna kitu fulani natakiwa nifanye, akaja akafanya, tukaweza kupandisha base ya mziki wetu akama. Na pia kama wasanii wenyewe wakiwa wanaweza kushauriana, bwana, hii nyimbo ni nzuri, hii nyimbo sio nzuri, mabifu hayajengi. Kama bado uko underground unajenga bifu, hauwezi ukaendelea, kwa sababu siku zote wanasema wa chini hawezi kumnyanyua aliye chini, ila wa juu anaweza kumnyanyua aliye chini na wakafika juu.
Of course, of course, vitu ambavyo anavisema jamani, vitu ambavyo vipo kabisa kimsingi na vinaendelea kujitokeza leo tunaviona katika tasnia yetu ya mziki wa hapa nyumbani Kahama. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, hii ni Mzalendo TV. Unaweza kutembelea YouTube ukaandika neno Mzalendo TV, New Mzalendo TV, alafu nenda ka subscribe ama like pia na kuweza kuona vipindi vingi sana ambavyo vimejitokeza vya Mzalendo TV. Leo tuko na mgeni wetu anaitwa Emma Mgale, tunazungumzia kuhusiana na game yetu ya mziki wa Kahama. Amezungumzia vitu vingi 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 sana. Naomba nichukue nafasi hii pia, kuna chochote cha kumalizia kabla hatujafunga kipindi chetu?
Mimi nafikiri chochote cha kumalizia ni upendo tu.
Upendo.
Ya upendo kwa watu wote, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anajaribu kuinsist kwamba hakuna kitu kilicho kikubwa na amri iliyo kubwa kama upendo. Ukimpenda Mwenyezi Mungu ambaye umuoni, utaweza ukampenda mtu ambaye unaweza ukamuona. Kwa hiyo msingi ni upendo.
Asante. Asante sana. Okay, naomba nikushukuru wewe ambaye umechukua time yako kuangalia Mzalendo TV toka tulivyoanza mpaka sasa hivi tunahitimisha rasmi kabisa kipindi chetu. Ulikuwa na mimi naitwa Duda the Boss, lakini kukumbushe tu kwamba yule aliyekuwa nyuma ya kamera si mwingine ni Kichuchu the Boss. Yeye ndio director wangu ambaye amefanya kazi ambayo unaiona right now. E bwana, hii hapa ni New Mzalendo TV. Usisahau kuingia YouTube unapoangalia channel yetu ya New Mzalendo TV, basi usisahau kushuka chini pale na kwenda kusubscribe account yetu ya YouTube na mambo yakaenda fresh kabisa. Mimi naitwa Duda the Boss. Unaweza kunicheck Facebook kama Duda the Boss, unaweza kunicheck Instagram kama Duda the Boss na mambo yakaenda sawa. Shout out kwa watu wote ambao mnaangalia right now New Mzalendo TV. That's how we do.